Naitwa Kulsum Daudi, natokea shule ya msingi Bweni, nasoma darasa la saba. Nashukuru sana kwa kuletea taulo za kike. Tulikuwa mwanzo tunaseseka sana na hatuna hizi taulo za kike. Tutakuwa tunakaa vizuri darasani, tunahudhuria vipindi, tunakaa kwa amani na wala hatudhaliliki.
Jina naitwa Fatuma Haji Tabaki, ninasoma katika shule ya msingi Bweni, nasoma darasa la saba. Nashukuru sana kwa kutuletea taulo za kike. Tulikuwa hatusomi kwa amani darasani. Sasa hivi tutasoma kwa amani na tutahudhuria vipindi. Asanteni sana, na hiyo na isiwe mwisho, iwe mwanzo, na muendelee kutuletea.
Naitwa Sofia Mzee Mwarabu, nasoma shule ya msingi Bweni, darasa la saba. Natoa shukrani kwa kutupa hizi taulo za kike. Mwanzo tulikuwa tunauoga kukaa darasani, tulikuwa tunatoroka kwa mwezi siku 7. Sasa hivi kwa kuwa tumepata taulo za kike hatutotoroka na tutahudhuria vipindi vyote. Asante.
Kwa jina naitwa Haulati Muhibu, ninasoma shule ya msingi Bweni, darasa la sita. Namshukuru aliyotoa zawadi hizi, sina lingine.
Kwa jina naitwa Nasra Faki, nasoma shule ya msingi Bweni, darasa la saba. Natoa shukurani kwa kupewa taulo hizi za kike. Asante sana, na tunamuomba usiwe mwisho.
Katika shule ya msingi Bweni nasoma darasa la sita. Asanteni sana kwa kutupatia taulo hizi za kike, zinatusaidia sana. Mwanzo zilivyokuwa hatutumii taulo hizi, tulikuwa darasani hatukai kwa raha, tunawaza muda wote.
Kwa majina ninaitwa Rahma Bakari, ninasoma katika shule ya msingi Bweni, darasa la sita. Ninashukuruni sana kwa kutuletea taulo za kike, hutusaidia sana. Zamani tulikuwa hatutumii taulo, tunachafuka, tunadhalilika na hatukai kwa raha darasani. Asanteni sana.
Naitwa Kasmat Omari, nasoma shule ya msingi Bweni, nasoma darasa la sita. Asante sana kwa kuletea taulo hizi za kike na tunashukuru sana. Mungu akubariki.
Naitwa Ifati Saidi, nasoma shule ya msingi Bweni, darasa la saba. Natoa shukurani kuhusu aliotoa taulo hizi za kike. Tunawaomba isiwe mwisho, iwe mwendelezo, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunadhalilika mpaka inafikia hatua ya kutoroka shule. Asanteni sana.
Na naitwa Rukia Makame, natokea shule ya msingi Bweni. Natoa shukurani kwa kutupa hizi taulo za kike. Naombea isiwe mwisho, iwe mwendeleo. Asanteni sana.
Naitwa Zuhura Huduma, nasoma darasa la sita. Nasoma darasa la sita. Zamani tulikuwa hatusomi vizuri darasani, tulikuwa watoto tulikuwa tunatoroka.
Naitwa Nuru Shabani, nasoma shule ya msingi Bweni, darasa la sita. Nashukuru sana kwa kutuletea taulo hizi za kike. Naomba isiwe mwisho kutuletea hizi taulo, tunaomba waendelee.
Kwa jina naitwa Rahma Ali, nasoma shule ya msingi Bweni, nasoma darasa la saba. Asanteni sana kwa kutupa hizi taulo za kike. Kabla ya hapo mwanzo tulikuwa tunavaa vikanga, hatusomi kwa raha, tukikaa darasani tunajihisi, saa zingine tunaweza kutoroka shule, wiki hatuji.
Jina naitwa Mwajuma Juma, nasoma shule ya msingi Bweni, darasa la saba. Nashukuru sana kwa kutuletea taulo za kike. Naomba isiwe mwanzo na aendelee kutuletea kabla hatujaondoka.
Naitwa Mwalimu Winifrida Nyalusi, mwalimu wa afya shule ya msingi Bweni. Nashukuru sana Haswa TV kwa kutuona, kwa kuona mabinti zetu kwamba wanadhalilika. Nashukuru pia na mdhamini, tunasema asante. Hapo zamani watoto wetu walikuwa wanadhalilika sana. Utakuta unafundisha darasani, unamnyanyua mtoto ajibu swali, unaona mtoto amekaa, kumbe tayari mambo yameharibika. Lakini kwa hivi sasa mmewaletea watoto wetu taulo za kike za kujistiri.
Kwa kweli zitawasaidia sana kusoma kwa kujiamini, zitaongeza pia ufaulu wao darasani, maana namba ya utoro ilikuwa ni kubwa sana, hasa kwa mabinti zetu wa kike. Mtoto anakaa siku 7, 4 hajaja shule. Ukija kuuliza sababu za utoro, anakuambia nilikuwa katika siku zangu sikuweza kuja shule. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuliona hili. Tunawakaribisha shule ya msingi Bweni, mwe mnakuja mara kwa mara, lakini pia tunawaomba wazazi, msaada huu ulioletwa na huyu mdhamini usiwe mwisho. Mzazi unaweza ukatenga bajeti kwa mtoto wako kwa mwezi ukamnunulia, manake si gharama kubwa kiasi cha sisi Watanzania wa hali ya chini kushindwa kuafford. Ni bei ya kawaida ya Mtanzania ambayo kila mtu anaweza kuafford. Kwa hiyo mwenzetu ameonyesha njia, tunaomba na wazazi muendeleze hili, usiwe mwisho wa sisi kuwahudumia watoto wetu. Asante sana.
Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine ambayo Haswa TV tumekuwa na utaratibu wa kila mwezi kuhakikisha tunatoa taulo za kike kwa mabinti zetu wa shule za msingi na sekondari katika halmashauri ya wilaya Mafia zote zilizopo ambazo tutaweza kubahatika. Na leo tumebahatika kufika shule ya msingi Bweni, tumewaona mabinti zetu 17 na kila binti tumempatia taulo za kike mbili ambazo tunaamini kwa mwezi huu, ikiwa ndio kwanza tarehe zipo katikati, zitawasaidia kwa mwezi huu kuwafanya wawe vizuri na wasome vizuri kama wenyewe walivyoeleza awali na mwalimu wao, changamoto ambazo wamekuwa wakikumbana nazo mara kwa mara na tumezikuta katika kila shule, naweza kusema ambayo tumepita Haswa TV kugawa taulo za kike. Kwanza ni utoro. Wanafunzi wa kike wanakuwa wanatoroka, hawahudhurii vipindi kwa muda wa siku 7, 5, 6. Siku moja kwa mwanafunzi kutoroka ni nyingi sana. Vipindi vingi anavikosa na mengi anayakosa. Kwa hiyo Haswa TV ni miongoni pia mwa wadau wa elimu na tunaotambua umuhimu wa elimu kwa kila nyanja, ikiwa kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Na hili tumeliona kwa sababu hata sisi pia tumepitia huko. Mimi ni Hadija Waziri na nimesoma shule ya msingi Bweni. Leo nimeona ni vizuri nifike katika shule ya msingi Bweni kuwaona mabinti wenzangu, wadogo zangu, watoto wangu. Naamini hapa kuna watoto wa dada zangu, watoto wa mama zangu wadogo na wengine. Na nimefika, na si hapa tu, nitafika shule nyingine kama tulivyopita. Niwaombe watazamaji wa Haswa TV ambao mnaniangalia kwa sasa kutuunga mkono katika kuzinunua hizi taulo za kike kwa kutugaia taulo kama taulo, kutugaia fedha tununue ili tufike shuleni kuwapatia hawa watoto. Na tunamshukuru sana mdhamini wetu kwa mwezi huu aliyeweza kutufadhili na kupata taulo za kike hizi ambazo ni mabox matatu, mawili wameyatumia na moja tutaliacha kwa ajili ya kuwasaidia kwa wengine. Kitu kikubwa ni waombe wazazi wote wa Bweni na sehemu nyingine, tuwe na kawaida ya kuwatunza mabinti zetu na tuwe na kawaida ya kuona umuhimu wa kununua taulo za kike. Taulo za kike zina umuhimu mkubwa kwa watoto wetu wa kike, hususan katika kipindi hiki cha sasa. Tuwachane na vile vitu ambavyo wanatumia mwanzo. Kwanza tunaepuka maradhi ya fungus kwa watoto wa kike na maradhi mengine ambayo sio salama kwa mabinti hawa ambao baadaye wanategemewa kuwa mama, kuwa walezi, kuwa bibi. Wao ndio wawe ikiwa sasa hatuwatunzi vizuri. Mimi ni waombe tu mama zangu, wakubwa zangu, baba, hususan wa baba ambao mnalea familia, kujitahidi kuweka bajeti kwa ajili ya mabinti hawa, kwa sababu wao kwa sasa wanategemea kila kitu kutoka kwa wazazi wao. Tukiwatunza sasa, na wao wataona umuhimu kutunza familia zao baadaye. Mimi sina la ziada, mimi ni Hadija Waziri. Tunaomba endeleeni kutuchangia ili watoto hawa waendelee kutuonyesha taulo hizi. Hii ni moja, haiwezi kumsaidia kwa mwezi. Zikiwa mbili zitamsaidia kwa mwezi huu, lakini ana uhitaji wa kila mwezi. Tuwasaidie mabinti zetu. Mimi niko Bweni leo shule ya msingi, lakini naamini nikitoka hapa shule ya msingi nitaenda na shule nyingine na nyingine, sitarudi Bweni. Kwa hiyo niwaambie wazazi wa Bweni, jitahidini sana kuwanunulia taulo za kike watoto wenu ili wawe mabinti safi na salama, wanasoma kwa uchungu. Darasani unakaa ukiacha kusikilizia maumivu unayoumwa, lakini pia unafikiria maumivu ya kuchafuka na wengine kukuona wewe ni nani. Kwa hiyo tujitahidi kuwachangia wa mabinti ili na wao wajihisi ni miongoni mwa watu walio salama.
Mwanamke bila siku zako hujawa mwanamke. Tuziheshimu hizi siku, tusizione. Kuna watu wanahisi hizi siku ni za hatari sana, lakini sivyo. Siku salama tuzitunze ili tuendelee kuwa salama. Bila ya kujihisi hivi huwezi kuwa mama, huwezi kuwa mwanamke kamili. Tunawapenda wote.
Asante kwa